Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 26 mwezi wa 7 saa 12 asubuhi hii, kipindi hewani Utupe Leo Riziki Yetu ya Kila Siku. Mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba, na leo tunaendelea tulipoanza jana. Nilikuwa nakusemesha agano la utajiri. Ili ufanikiwe kiuchumi unahitaji agano la utajiri na Mungu, na nikakuonyesha kwamba Mungu ndiye mtoaji wa masharti, maagizo kwa ajili ya agano. Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza na wa pili. Kama ukitii kusikia sauti ya Bwana, kutii kufanya maagizo Mungu aliyokupa, utabarikiwa. Kwa hiyo mtoa maagizo kwenye mkataba huu au kwenye agano hili ambalo tunazungumza la kiutajiri ni Mungu, na sisi sharti tutii. Mwanzo sura 28 pia tuliona Yakobo anasema kama Mungu akinibariki katika njia niendeayo, nitamtolea fungu la 10. Yeye atakuwa ni Mungu wangu na mimi nitamtolea fungu la 10. Yeye ndiye mtoaji wa masharti, kwa sababu fungu la 10 halikuanzishwa na Yakobo, lilianza na Ibrahim sura ya 14, na yeye anasema nitatii hayo masharti ya kumtolea fungu la 10 katika kila alichonipatia. Unahitaji kuwa na agano la utajiri ili uweze kufanikiwa na Mungu aweze kufanikisha kiuchumi. Kumbukumbu ile sura ya 8 anatuonyesha mafanikio mengi ambayo Mungu anawapatia wana wa Israeli. Lakini anasema haya yote ninakupatieni, nawapa sharti moja, msimsahau Mungu, kwa sababu ndiye anawapa nguvu ya kupata utajiri, na anafanya hivyo ili kufanya imara agano alilofanya na baba yenu. Kwa hiyo unaona ni muhimu uwe kwenye agano ili uweze kupata baraka hizi za kiutajiri ambazo Mungu anaziachia, ili upate baraka hizi za kiutajiri ambazo Mungu anaziachia. Na kwa nini nasema ni muhimu kuwa na agano la kiutajiri na Mungu? Kwa sababu ukisoma Biblia utagundua ya kwamba unaweza kufanya agano na Mungu au unaweza ukaamua kufanya agano na Ibilisi au na mwanadamu. Na Biblia inasema kutoka kwenye kile kitabu cha Yeremia, kila anayemtegemea mwanadamu amelaaniwa. Amelaaniwa. Labda nikusomee pale nikuonyeshe vitu vichache Biblia ambavyo inazungumza kwenye kitabu cha Yeremia sura ile ya 17. Yeremia ile sura ya 17, Biblia inasema namna hii. Unaweza ukaamue kuchagua. Chagueni hivi leo. Yoshua aliwaambia, mtakayemtumikia ni nani? Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kama Baali ni Mungu mfuateni, na kama Mungu ni Mungu mfuateni Mungu. Hiyo ni Yoshua, nitakusomea baadaye kidogo. Lakini 17 Yeremia unaweza ukaamua kuchagua, na mimi nataka ufanye huo uchaguzi. Kama hujafanya, fanya. Inawezekana umeokoka, lakini kiuchumi lazima uchague ni nani unataka kuhusiana naye. Kiuchumi lazima uchague. Angalia Yeremia sura ya 17 mstari ule wa 5 na kuendelea. Biblia inasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Kwa the moment unamtegemea mwanadamu, fanya mwanadamu kuwa kinga yako, umemwacha Bwana. Lazima uchague. Anasema huyu mtu wa namna hii anayemtegemea mwanadamu, amemwacha Bwana moyoni, atakuwa kama fukara nyikani. Fukara nyikani. Angalia, anasema hataona yatakapotokea mema. Mema Bwana akitokea hautaona, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Alafu anasema upande wa pili, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Na anasema na atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto, hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi wala na yale na faida nyingine ambazo anazitaja. Lakini nataka uone kwa mtu ambaye anamtegemea mwanadamu, ambaye ameamua kutokumtegemea Bwana, anasema atakuwa kama fukara nyikani. Hili neno fukara, fukara wote tunajua kwa lugha yetu ya sasa hivi maana yake ni maskini. Lakini nataka uone uzito huu fukara anaosema. Fukara nyikani, nyikani, hataona yatakapotokea mema. Fukara nyikani. Ile neno la Amplified Bible ambalo linasema nyika fukara ni neno ambalo limezungumza, linasema atakuwa naked, naked person, like a naked person, mtu aliye mtupu. Fukara nyikani, kama mtu aliye mtupu, destitute, mtu ambaye hana kitu. Na destitute ambayo limetumika pale neno maana yake ni poor au insolvent, insolvent au bankrupt. Ndio maneno ambayo yametumika. Atakuwa kama fukara nyikani, maana yake atakuwa ni kama mtu ambaye ni sio tu maskini, Lakini mtu ambaye amefilisika, bankrupt ni mtu aliyefilisika, insolvent ni mtu ambaye amefilisika, kwa maneno ya kibiashara, maneno ya kiuchumi kabisa, kwamba kila anayemtegemea mwanadamu atakuwa fukara, maana yake atakuwa insolvent. Neno la kitaalamu limetumika pale kisoma Amplified Bible, au atakuwa bankrupt. Bankrupt ni jambo kubwa sana, labda wewe hujasoma uchumi au hasibu nikusaidia kidogo, au sheria, watu waliosoma wanaweza wakanielewa zaidi. Biblia inaposema utakuwa bankrupt, mtu ambaye amemtegemea mwanadamu hajamtegemea Mungu, ni neno gumu sana. Au insolvent ni neno kubwa. Wale ambao wamesoma uhasibu au wamesoma uchumi au wamesoma sheria ya biashara, unaelewa kuwa declared bankrupt, mpaka usemekane wewe ni bankrupt, maskini au umefilisika, insolvent, sio jambo tu linaibuka, ni mchakato. Mchakato ambao unahusisha mpaka kesi za mahakama. Kwa hiyo utapelekwa mahakamani, mali zako zitafanyiwa utafiti, atawekwa mtu wa usimamizi wa mali zako, ataacha kusimamia biashara, anaitwa liquidator, na atafanya utafiti, madeni unayodaiwa, zitauzwa mali zako, yatalipwa madeni unayodaiwa, itaonekana labda fedha imebaki, utapewa, haipo, imeisha, madeni yako yameisha, wengine wanaokudai hawajapata, wataambiwa hela hamna, na sasa utatangazwa kisheria ya kwamba umekuwa insolvent au umefilisika. Na ukitangazwa hivyo kisheria, maana yake hauwezi kufanya biashara tena mpaka utakapofika muda wewe mwenyewe useme sasa labda nimetoka kwenye hiyo hali, na mahakama ithibitishe kwamba umetoka, wakurudishe kwenye hali ya kufanya biashara. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Mtu ambaye anamtegemea mwanadamu amtegemei Mungu, Biblia imesema kisheria ya kiroho unatangazwa ya kwamba umefilisika, ni mufilisi, neno la kisheria. Na ukitangazwa hivyo hautoki kiuchumi mpaka hiyo sheria uitangue, mpaka itenguliwe na mahakama ambayo ni ya kiroho. Kwa lazima tena urudi kwenye mahakama ya kiroho kutengua, ili uweze kwenda kwenye agano sasa ambalo ni la Mungu na uweze kufanikishwa kiuchumi. Ni serious kiasi hicho. Kwa lazima uchague nani ambao utamtumikia, na hapa Biblia inatuambia ukimtegemea mwanadamu huko ndiko unakoelekea. Unaweza ukaona mafanikio ya muda mfupi, lakini nataka nikuhakikishie ni kwamba utakuwa umejipiga kitanzi ambacho kutoka itakuwa ni ngumu. Angalia Yoshua sura ya 24 mstari ule wa 19. Yoshua sura ile ya 24 mstari ule wa, labda tuanze mstari wa 15. Yoshua sura ya 24 mstari wa 15 au wa 14. Basi sasa mcheni Bwana, Yoshua anawaambia, mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, afa anasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Na mimi nataka nikwambie, chagua hivi leo utakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi Yoshua nafanya maamuzi, na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Chagueni hivi leo. Na mimi nataka nikwambie, inapokuja jambo la kiuchumi nusu ya pili ya mwaka, chagua unataka kumtumikia nani, ni nani akufanikishe. Kama Baali ndiye Mungu, mtumikie Baali. Kama miungu ya Waamori ya nchi unayokaa, ya ofisi unayofanya kazi, unaona ndio kukufanikisha, tumikia. Lakini ukiamua ya kwamba Bwana ndiye Mungu anayekupa utajiri, Kumbukumbu 8:18, fanya agano la utajiri na Bwana. Nitakuonyesha huko mbele, nimesema namna ya kufanya agano, kuna mambo mengi kadhaa ya kufanya, tutaelekezana, lakini chagua kufanya agano na Mungu la kiutajiri. Sawa, umefanya agano la wokovu, nenda hatua nyingine kama Yakobo, nenda hatua nyingine kama Yoshua, fanya agano la kiutajiri ili Mungu aweze kuwa Mungu wako kwenye mali zako. Utakumbuka kwenye Mathayo sura ya 6 Biblia inasema na maeneo mengine, Marko sura ya 4, kama huwezi tumikia Mungu na mali, lazima uchague hivi leo utakayemtumikia ni nani. Kama Mungu unayemtumikia sawa, kama ni mali, chagua mali, kwa sababu mali ina nguvu sawa na Mungu. Lazima uchague upande ambao unajihusianisha nao, vinginevyo ni ngumu sana kufanikiwa kiuchumi. Mungu akubariki. Tutaendelea kesho saa 12 asubuhi. Usikose, shirikisha na mwingine, na Utakuwa umefanya uinjilisti kwa njia ya mtandao kuwafikia wale walio wengi ili wasaidike kiroho. Uwe na siku njema sana. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.